Katika kapo ambazo zilikuwa zinapendwa sana nchini Tanzania pamoja na Kenya, basi hapa huwezi kuacha kuitaja kapo ya Alikiba pamoja na Amina. Lakini bwana, nafikiri habari ya kapo hii kuvunjika tayari utakuwa nayo. Sasa ishu kubwa ambayo imefanya kapo hii kuvunjika ndio habari ambayo pengine unaweza kuwa hauna. Sasa leo wacha nikusanue basi kuhusiana na sababu za hii kapo kuweza kuvunjika, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, kwa sababu ilikuwa inaonekana kuwa ni kapo yenye stara, kapo yenye nguvu. Sasa inakuwaje imeweza kuvunjika kirahisi rahisi hivi, yani mara moja tu tayari nyama mbuyu chini. Kulingana na vyanzo vya habari kutokea 254 Kenya, mke wa mwanamuziki Official Alikiba Amina Khalif amewasilisha kesi mahakamani ya kutaka kutengana na mume wake huyo. Amina anatajwa kuwasilisha kesi hiyo ya talaka katika mahakama ya kadhi ya Mombasa mwezi uliopita baada ya kudumu kwa miaka 3 kwenye ndoa, huku shauri hilo la talaka likitaka Amina awe anapewa kiasi cha K shilling 200,000 sawa na shilingi milioni 4,070,000 kila mwezi, na Alikiba aweze kuwa ndiyo mwajibikaji katika kutoa pesa hiyo kwa ajili ya matunzo ya mtoto. Na of course hapa wana watoto wawili. Inaelezwa kuwa miongoni mwa sababu za kuvunjika kwa ndoa hiyo ya mwanamuziki huyo ni kuwa na msongo wa mawazo pamoja na Alikiba kutokutekeleza majukumu yake kama mume, huku Alikiba akipewa siku 15 kutokea Februari 10 mpaka tarehe 25 Februari mwaka 2020 awe ametoa majibu mahakama ya kadhi ya Mombasa. Wawili hao walioana mnamo mwaka 2018 kwa sheria za Kiislamu, ambapo waliandaa sherehe kubwa iliyoandaliwa jijini Mombasa, huku sherehe hiyo ikitajwa kama harusi ya ghali zaidi Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo habari ndio hiyo jamani, nafikiri mtakuwa mna kumbukumbu nzuri sana ya harusi ya Alikiba pamoja na Amina iliyofungwa mwaka 2018, ilifunga mtaa kiukweli huko Mombasa pamoja na hapa Bongo. Mara kadhaa kumetajwa kuwa na vuguvugu la ugomvi pamoja na kuachana kati ya Alikiba na Amina katika miaka hapa katikati kabla ya kufikia katika hii hatua ya kuweza kupeana talaka, lakini habari hizo zimekuwa zikikanushwa na wao wenyewe, tena wamekuwa wakikanusha kwa vitendo na wala si maneno. Mara nyingi wamekuwa wakisikia tu habari ama uvumi kwamba hawa watu hawako sawa, basi huwa wanaposti picha wakiwa pamoja ili tu kuweza kuwa prove watu wrong. Sasa hivi sasa imekuwa ni kitu cha tofauti, inaonyesha dhahiri shairi kwamba Bi Amina amechoka na vitendo ambavyo anafanyiwa labda ama wanafanyiana, pengine tabia zao hazikuendana, kwa hivyo ameamua kwenda kufile talaka, na ndio maana hii habari imeweza kuwa ya kuaminika kweli kweli. Na tukumbuke tu kwamba zilitokea rumors kwamba chanzo cha Alikiba na Amina kuweza vitu vinavyofanya hiyo ndoa kutetereka guys. Jamani, kitu kilichofanyaga Amina hasa hasa amaindi na achukie sana ni ile tabia ya Alikiba kujaza wasanii wake nyumbani. Yani hakuna privacy, hakuna maisha ya kipekee yao. Yani muda wote Alikiba yuko na wasanii na nini. So hapa katika shauri la talaka ambapo Amina ameenda kusema kwamba msongo wa mawazo, inaonyesha dhahiri shairi kwamba Alikiba kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo Amina havimpendezei na pengine wanadiscuss na kutokufika mwafaka, pengine ugomvi umekuwa mwingi ndani ya nyumba, na ndio maana ya kupata msongo wa mawazo baada ya kupeana stress za ndoa kweli kweli. Lakini ukimwangalia Amina ni mwanamke ambaye anaonekana ameshika dini, anajielewa, yani she is smart. Sasa kukaa na mwanaume ambaye sio smart kwake huenda ikawa ni changamoto kweli kweli. Of course Alikiba naye anaonekana yuko smart. Sasa hatujui upande wa pili wa shilingi uko vipi, na wanakuambia nyumba sio ilalia, huwezi kujua hila yake. Kwa hivyo hapa sisi hatuwezi kujua Alikiba ni mtu wa namna gani kwa upande mwingine, lakini Amina anaonekana yuko smart na yeye pia hatuwezi kujua upande wa pili yuko vipi. So we cannot judge watu kwa kuonekana tu appearance yao. So hayo ndio ambayo yameendelea kutokea bwana katika familia hii ambayo watu wengi sana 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 walikuwa wanapenda kuona wakiwa wanasonga mbele. Of course, mtangazaji wa Clouds ameweza kuzungumza kwa hisia kweli kweli katika ukurasa wake wa Instagram, na ameandika huku analia mwenyewe kwa mujibu wake alichokisema, na nitakusomea kidogo upate kusikia ama kujua nini ambacho amekiandika huyu Soudy Brown katika ukurasa wake wa Instagram kufuatia tukio hili hapa la kuachana kwa Amina pamoja na Alikiba.
Soudy Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba leo nzima tangu kuna kucha siko sawa kabisa baada ya kupata taarifa za kushtusha kutoka huko kwa Alikiba kuwa Shemela Amina anataka talaka na amepeleka shauri kwenye mahakama ya kadhi huko nchini Kenya. Natamani kumshauri Amina abadili maamuzi haya magumu. Amina, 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 na kuita mara tatu. Hebu kumbuka siku ya harusi yenu ilivyokuwa. Je, siku hii uliwaza kuhusu talaka? Iweje leo uiombe talaka? Mioyo ya Watanzania na Wakenya inabubujikwa na machozi. Wambea tunalia na kugalagala kama wehu vile. Rudisha moyo nyuma Amina. Milioni 4 kwa mwezi ulizofaili kwenye kesi kuwa King Kiba awe anatoa kwa ajili ya malezi ya watoto, usijali. Kiba ana uwezo wa kutoa milioni 8. Usivunje ndoa Amina. Hao kina dada unaohisi amechepuka nao sio kweli. Kwani ni kawaida tu ya wazushi kuzusha kila wanapoona mwanaume na mwanamke wapo karibu, hata kama ni kizazi tu. Ni kikazi tu. Kiba anakupenda na ndio maana alinunua nyumba Kenya ili wewe na watoto muishi. Amina, mpishe jini mkatakamba na kigagura wasivuruge ndoa yenu tamu. Kiba anakupenda ndio maana alifanya bonge la harusi na sherehe nyingi upande wa Kenya pamoja na Tanzania. Amina, sikia kilio chetu. Basi huyo ni Soudy Brown ndiye aliandika hivyo. Lakini nikukumbushe tu hapa, siku za hivi karibuni kulitokea rumors juu ya Alikiba pamoja na mwanadada mfanyabiashara maarufu wa Instagram kuonekana kama watu wanaodate hivi, na hii habari ilikuwa kubwa kweli kweli kufikia hatua ya kumkera yule mwanadada na kuamua kuwajibu watu hovyo hovyo huko katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa vitendo hivi vya Kiba kuzushiwa ama rumors kutokea kwamba Kiba na date na fulani na fulani vimekuwa ni vingi, na Amina huenda kama vinamletea shida kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata yeye mwenyewe anaonekana hapendi maisha ya kistar, na ndio maana hataki mambo ya kutrend, hataki mambo ya mitandao. Nafikiri hata wewe utakuwa ni shahidi kuona kwamba baby mama wa Alikiba ambaye pia ni mkewe hana mambo ya mitandao mitandao, na badala yake amekuwa akiendelea na maisha yake. Na tukumbuke tu kwamba huyu ni msomi, pengine ndio maana amekuwa na focus zaidi kwenye kazi zake na kuachana kabisa na habari za mitandao. Sasa nikikukumbusha tu tena kuhusiana na hili swala la huyu Alikiba kuzushiwa, tayari tukumbuke alishazushiwa kwamba alipoenda Marekani alizushiwa kwamba amedate na Mange Kimambi, lakini pia Mange Kimambi mwenyewe ndiye aliyesema kwamba Alikiba alimuita chumbani kwake akataka wafanye vitu vya ajabu, lakini Mange akakataa. So hii story bwana huenda ikaibua hisia kwa baby mama kwa namna moja ama nyingine, lakini pia huyu biashara wa huko Instagram naye kuzushiwa huenda pia ikawa ni moja kati ya sababu ama chanzo cha Amina kuona kama anadhalilishwa hivi. Lakini pia Amina huenda akawa hakuwa na experience ni namna gani na kuwa unapodate msanii ambaye anajulikana na watu wengi, wadada wengi watakuwa wanamfuatafuata. Sasa hii huenda ikawa imekuwa changamoto kwa namna moja ama nyingine kwa Alikiba kuweza kudate na mtu ambaye hayuko katika industry, haelewi mambo ya ufamous yanaendaje. Mwisho wa siku ameona kwamba ndoa imekuwa nzito kama gunia la misumari kichwani mwake na ameamua kutemana nayo. So milioni 4 kwa mwezi inamhusu Alikiba endapo tu talaka itafanikiwa kuwa filed na kukubaliwa na mahakama ya kadhi. Na mahakama ya kadhi ni mahakama ya Kiislamu. Kwa hivyo kwa kuwa ndoa ni ya Kiislamu, basi mahakama inayoenda kutoa shauri hili, kutoa maamuzi ya hili shauri ni mahakama hiyo ya kadhi ya Kiislamu, ndio itakwenda kuamua kwamba Alikiba na Amina inakuwaje hapo. Kwa kujua update zaidi za hii kesi na nini, basi endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa. Mimi sina la ziada, endelea kufuatana na sisi. Bye bye.